Toto huyo. Basi niko hapa. Nafanya mambo yangu.
Nakuona.
Sio mbaya kama kawaida yangu, si unajua. Vipi mama, ulijiongeza ni?
Nini?
Naona matunda hayo.
Najua nyanya zilisha kwa hizi zilibakia akafanya kuniongeza.
Ah, yani kama kajiongeza yeye mwenyewe. Ah, akafanya exchange.
Unajua tena mteja mfalme.
Kweli bwana. Mama. Na vyako tena. Watoto. Niko kidogo kwenye starehe wakubwa huko. Maana ndo starehe ya kwanza duniani, si unajua?
Najua. Na ndio tatizo lako.
Basi. Nilihisi nipo kwenye mambo yetu.
Sasa. Unajua tena muda ushaenda, nataka niende gengeni.
Ah, mambo yetu yale. Madikodiko.
Asante.
Maana nishamaliza vyote mamangu. Kwani. Sasa hapa mafuta nahisi hapo. Hapo wenyewe naita mchawi nyanya.
Salama.
Yani tufanye budget. Unajua saa hizi hali ngumu. Hadi mifuko inapiga miaya.
Wewe lete, mimi ndo mtoto wa kike, nitajua nitakapo bajeti.
Hapo utapiga nyinyi za jelo, afu jelo utairudishia pale pale. Si unajua?
Hata hela udongo sipati.
Ah, ndo ukubwa huu mamangu, wala udongo utabandua ukutani pale.
Haya.
Haya bwana.
Baba watoto kashasema.
Mke wangu huyo jamani. Mke wangu huyo.
Usijali, narudi muda sio mrefu.
Haya mama watoto. Mama watoto naona unarudi.
Naona nataka kutoka.
Ah bwana wewe.
Na safari zako zisizokuwa na tena ratiba.
Mjini hapa mama, shule tulikimbia peni. Lakini tumekutana nao kuna kubeti. Kwa hiyo hata hivi mke wangu kutokana na elimu yangu acha niende tu.
Elimu gani uko nayo wewe?
Sina elimu na ndio maana nimeona niende tu nikatafute pesa.
Haki ya Mungu. Haya, unarudi saa ngapi?
Vipi mke wangu?
Vipi?
Hapo. Nini hicho?
Hizi nyanya.
Kuna jirani alikuagiza?
Amna, nimeenda kununua za kupika.
Ndio, ni 15 lakini.
Sasa si ndio hizi nyanya za 500?
Mke wangu hapana. Nyanya zimepanda bei. Nyanya inauzwa mpaka shilingi 200. Hizi 500 kwa nyanya hizi 500.
Na wewe ungekuwa na genge lako hata angekukimbia.
Ah, mke wangu kumlazi kwanza mke wangu. Hemu.
Hamna bwana, mteja mfalme siku zote mimi nakwambia. Yule mimi ni mteja wake wa kila siku, kila siku lazima nikanue pale gengeni kwake. Kwa hiyo kanipa nyanya akaniongeza. Leo mzigo mpya umeingia, ameingia tray jipya.
Ah, kwa hiyo kwa mfano yani mtu akienda pale lazima amuongeze.
Eh.
Basi twende na mimi akaniongeze nikanunue na mimi nyanya. Kama ndo anatoa mzigo tuweke na akiba, twende mke wangu.
Sasa unaenda wapi?
Ah, twende na mimi nikinunua na wewe umenunua hizo?
Sasa hii sisi hapo unataka kufanya nini?
Na mimi nanunua za akiba.
Ah bwana mume wangu acha.
Hamna, twende mara moja tu. Twende mke wangu, maana nyanya akiba muhimu mke wangu.
Hamna.
Sawa, akiba.
Lakini hizi zinatosha.
Ah, akiba zile za akiba nanunua. Hizi tutatumia leo na kesho na hizi zile tutanunua za akiba. Twende mke wangu.
Lakini mume wangu.
Hapana mke wangu, wewe twende tu. Akiba ndio siku zote twende kwa genge. Akiba hiyo mke wangu. Si nyanya za 500. Hizi 500. Hapana, akiba hiyo mke wangu, wewe twende tu.
Mwagoja ng'ombe sijaulamba mwiko, situkane wakunga na uzazi ungali.
Pita pale.
Ah! Mwenyewe habari Bwana.
Haya, salama.
Kwema?
Kwema na wema iko ndani huko.
Ndio huyo.
He, ndio mimi mfanya nini tena?
Ah, bwana nilikuwa nataka nyanya.
He, karibu zipo, kuna nyanya mbichi, kuna nyanya za kuiva, kuna nyanya masalo, zote mpatikana hapa.
Nataka nyanya kama za kuiva.
Handaka za kuiva?
Eh.
He, zote zipo, kitaki jikoni tu nkofanya hivyo mpala pala rojo.
Eh bwana, niandalie hapa za shilingi 500.
Hataka za matano?
Eh, za 500, za 500 sio matano, 500.
Haya, sawa, kuna shida. Ukandaka 500 eh?
Eh.
Ndio hela yako hii.
Eh.
Ah, siku hizi makanitoa mpaka hizi kwa gamfeki. Toa nyanya za 500. Karibu.
Za 500?
Sasa kwani za shilingi ngapi?
Sasa mbona wewe za 500 umempa hizi mimi hizi?
We mwanamme, tanipa nini huyo mwanamke? Anakujaga hapa, ananipa na mimi nampaga, tunapeana.
Huyu mke wangu hivyo, anakupa nini mke wangu wewe?
Si ananipa hela natumia hapa napata ngengeno mangu tangu nampa nyanya nyingi.
Eh.
Hey. Nakuja na masila yako tu na kibagasha chako kama ganda la ndizi hilo.
Twende nyumbani.
Mshenzi we.
Una hila kaa